Endelea kupata taarifa mbalimbali za vita vinavyoendelea kati ya Urusi na Ukraine ni kwamba siku za hivi karibuni tuliona mabinti wa rais wa Urusi Vladimir Putin wakiwekewa kizuizi kuingia katika mataifa mbalimbali duniani. Leo nataka nikufahamishe kuhusu hawa mabinti wa rais wa Urusi Vladimir Putin. Rais wa Urusi Vladimir Putin amekuwa na usiri kila wakati linapokuja suala la masuala ya juu ya familia yake. Mnamo 2015, wakati wa moja ya mikutano yake ya habari, alikwepa maswali kuhusu utambulisho wa binti yake. Binti zake wanaishi Urusi na walisoma nchini Urusi tu. Ninajivunia wao, alisema. Wanazungumza lugha tatu za kigeni kwa ufasaha. Sijawahi kujadili familia yangu na mtu yoyote. Kila mtu ana haki ya hatima yake, anaishi maisha yake mwenyewe na anafanya kwa heshima yake, aliongeza. Labda hataki kuwataja, lakini wengine wamewataja. Awamu ya hivi punde ya vikwazo vya Marekani imewalenga Maria Vorontsova miaka 36 na Catherine Tikhonova miaka 35. Tunaamini kwamba mali nyingi za Putin zimefichwa na wanafamilia na ndiyo maana tunawalenga, afisa mmoja wa Marekani alisema. Ingawa machache yamethibitishwa rasmi kuhusu maisha ya familia ya Rais Vladimir Putin na nyaraka zake, ripoti za vyombo vya habari na matamshi ya mara kwa mara hadharani yanatosha kutoa picha ya wawili hao. Wawili hao ni mabinti wa Rais Putin na mke wake wa zamani Ludmila. Wawili hao walioana mwaka 1983 alipokuwa mhudumu wa ndege na yeye afisa wa KGB. Ndoa yao ilidumu kwa miaka 30 ikichukua kasi ya Bwana Putin kufikia kilele cha mfumo wa kisiasa wa Urusi. Mnamo 2013 walitengana. Bwana Putin alisema ulikuwa uamuzi wa pamoja. Ni vigumu kuoana, kila mmoja wetu ana maisha yake, alisema. Alikuwa amezama kabisa kazini. Mkubwa wao Maria Vorontsova alizaliwa mwaka 1985. Alisoma biolojia katika chuo kikuu cha St Petersburg na utabibu katika chuo kikuu cha jimbo la Moscow. Bibi Vorontsova sasa ni msomi aliyebobea katika mfumo wa endocrine. Aliandika pamoja kitabu juu ya ukuaji duni wa watoto na ameorodheshwa kama mtafiti katika kituo cha utafiti cha endocrinology huko Moscow. Yeye pia ni mfanyabiashara. BBC Urusi ilitambua kama mmiliki mwenza wa kampuni inayopanga kujenga kituo kikubwa cha matibabu. Bi Vorontsova ameolewa na mfanyabiashara Mholanzi Jorrit Joost Faassen ambaye aliwahi kufanya kazi katika kampuni kubwa ya nishati ya serikali ya Urusi Gazprom, ingawa wameripotiwa kutengana. Watu ambao wamezungumza naye tangu uvamizi wa Ukraini wanasema anamuunga mkono baba yake na ametia shaka juu ya ripoti ya kimataifa ya mzozo huo. Akilinganishwa na dada yake Catherine Tikhonova, amekuwa machoni pa umma sana, sio kwa sababu talanta yake kama mwanadensi rock and roll. Yeye na mwenzi wake walishika nafasi ya tano katika hafla ya kimataifa mnamo 2013. Mwaka huo huo aliolewa na Kirill Shamalov, mtoto wa rafiki wa muda mrefu wa Rais Putin. Harusi yao ilifanyika katika hoteli ya karibu na St Petersburg. Wafanyakazi huko walisema wanandoa hao walifika kwa gari iliyovutwa na farasi watatu weupe. Bwana Shamalov aliwekewa vikwazo na Marekani mwaka 2018 kwa jukumu lake katika sekta ya nishati nchini Urusi. Hazina ya Marekani ilisema kwamba bahati yake iliboreka sana kufuatia ndoa. Wawili hao wametengana. Kufuatia uvamizi wa Ukraini, wanaharakati wawili wa Urusi walikamatwa kwa kumiliki jumba la kifahari huko Biarritz linalosemekana kumilikiwa na Bwana Shamalov. Bi Tikhonova sasa yuko katika taaluma ya biashara. Alijitokeza kwa ufupi kwenye vyombo vya habari vya serikali vya Urusi mwaka 2018 ili kuzungumza kuhusu teknolojia ya neva na pia katika kongamano la biashara mnamo 2021. Katika hali zote mbili, uhusiano wake na rais haukutajwa. Hakuna kati yao anayesemekana kutumia muda mwingi na rais, baba yao Rais Vladimir Putin. Bwana Putin pia ana wajukuu aliwataja kwenye simu mnamo 2017, lakini hakusema ni wangapi alikuwa nao au ni bintiye yupi alikuwa nao. Kuhusu wajukuu zangu, mmoja tayari yuko shule ya chekechea, naomba Unielewe, sitaki wakuwe kama wanakifalme, nataka wakuwe kama watu wa kawaida, alisema rais huyo Vladimir Putin. Endelea kupata taarifa mbalimbali kutoka Bongo5. Mimi ni Elmando kutoka Bongo5, endelea kuwa nasi mwanzo mpaka mwisho.